Ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia maoni na maombolezi ama kauli za kutia faraja, lakini kufariji na kujifariji kwa wananchi mbalimbali kuhusiana na kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Na hapa kama unavyoona tuko ndani ya kanisa la Roman Katoliki hapa mjini Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe. Na kama mlivyoweza kuwasikia wananchi wameeleza mambo mbalimbali, nini hasa kimetokea na nini hasa wanatarajia baada ya kuapa kwa rais mpya wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, na huku wakitoa heri kwa hayati John Pombe Magufuli. Hivyo basi ni kila Mtanzania anapaswa kutumia hizi siku 21 za maombolezi katika kutafakari namna ya kumwenzi hayati John Pombe Magufuli, ikiwa katika mambo mbalimbali, hasa kama ulivyosikia viongozi wa dini wanasema kwamba ili tumwenzi hayati John Pombe Magufuli ni lazima tufuate yale aliyokuwa akiyafanya, na wengi sana wamesisitiza hasa katika swala la kutenda haki. Wewe kama kiongozi unatakiwa usimame katika nafasi yako kutenda haki pale unapotoa huduma kwa wananchi. Hiyo utakuwa umemwenzi hayati John Pombe Magufuli. Lakini sisi wananchi wa kawaida tumeaswa kwamba ili uweze kumwenzi hayati John Pombe Magufuli, basi tufanye kazi kwa bidii. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya kumwenzi hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kila mtu amepata nasaha zake kutoka kwa viongozi wa dini, na hayo ndo maneno ambayo kwa kweli watu mbalimbali wanaopewa nafasi kumuelezea hayati John Pombe Magufuli wamekuwa wakitoa nasaha kwa taifa ili kuhakikisha amani, mshikamano vinadumu. Nikiripoti kutoka hapa kanisa la Roma mjini Vwawa, naitwa Moses Ngwati, Kayuni TV.